Yo, K2 Gaba Mchizo UK, usisahau kusubscribe Mino TV.
Karibu sana kwa mara nyingine, asante kwa kuendelea kuwa nasi. Tunakushukuru ambaye tayari umesubscribe YouTube channel yetu, na kama bado hujafanya hivyo, ombi letu kubwa kwako, tunakuomba tafadhali bonyeza maandishi yaliyoandikwa subscribe ili on time kupokea video zetu mbalimbali. Kama ilivyo ada, kazi yetu ni kuhakikisha tunakutafutia zile habari zote ambazo zinazidi kutrend mitandaoni na tunakuletea ili uweze kujua yote ambayo yanazidi kuchukua nafasi kubwa katika ulimwengu wa burudani na michezo. This time nakuletea news kutoka kwa mwanadada anaitwa Mam J, ni moja kati ya dancers wa ALIKIBA. Instagram unaweza kumcheki kama MAMM alafu YJ 99, Mami J, hivyo ndivyo anavyoitwa. Leo alikuwepo pale Kings Music HQ, alikuwa kwenye headquarter za record label yao, ofisi ya boss wao ALIKIBA pale Kings Music Record HQ. Sasa baada ya Mam J kufika pale, kuna videos ambazo aliziposti kwenye ukurasa wake wa Instagram, mojawapo ikiwa ni video hiyo ambayo unaiona ALIKIBA akiwa anashuka kwenye gari. It means kwamba kipindi bosi anaingia ofisini, wao walikuwa wanamrekodi the way alivyoingia na range yake, ambapo hiyo range ya ALIKIBA ndio hiyo ambayo unamuona dada huyo amepigia picha hapo, ndo Mam J mwenyewe kwenye hiyo picha ambayo unaona amevimba na range ya bosi wake. Lakini baadaye alishare video nyingine, hii inaonesha ameenda kwenye picha ya bosi wake ALIKIBA na kuichumu, alafu baadaye akaichezea fulani hivi kwa furaha sana. Sasa baada ya kuziona hizi video, tukapata shauku ya kuweza kujua why amefanya kitendo hicho, why ameenda kuichumu picha ya Ali na kumchezea hivyo kwa furaha. Nini hasa ambacho kimemsukuma kufanya kitendo cha namna hiyo? Na why hakufanya kwa picha za wasanii wengine? Kwa sababu pale tunaona kuna picha za wasanii wote wa Kings, Abdukiba, K-Tuga, Tommy Flavour, Vanilla Music na ALIKIBA mwenyewe. Sasa why kwa Ali tu na si kwa wanamuziki wengine wa Kings Music? Of course tunashukuru kwa sababu simu yetu aliipokea kwa mapokezi mazuri na tulizungumza, lakini pia tulijaribu kumuuliza about issue ambayo ilikuwa ikiendelea hapa kati, swala nzima la Abdukiba kuonekana na Diamond Platnumz ni vipi lilichukuliwaje pale Kings, lilipokelewa kwa uzito gani? Sasa mimi sitokueleza majibu yake, ni vyema zaidi uweze kumsikiliza mwenyewe the way alivyotujibu. So msikilize Mam J huyu hapa.
Poa.
Unaongea na ndugu yako Nondo Official hapa.
Niambie.
Safi, mambo anasemaje mami?
Basi.
Umejipata sana ndugu yangu naona.
Hamna kawaida.
Bwana, sisi tumekupigia simu leo. Tulitaka tupate interview lakini tunajua wewe una mambo mengi sana kwa sasa hivi kukupata ni ngumu. Basi tukasema ngoja hata tuipate sauti yako kwa kuuliza maswali kadhaa juu ya video ambazo umepost leo kwenye Instagram yako. Sijui una time tuweza kukuuliza.
Ndio.
Leo tunaona ulikuwa pale headquarters za Kings Music na kuna video umeposti pale zingine zinaonyesha ukienda kuikatikia picha ya bosi wako. Inakuwaje?
Si ni bosi wangu? Si ni bosi wangu?
Tunaona pale umeenda kumchum, baada ya kumchum ukacheza kidogo. Kwa nini umefanya vile kwa picha ya ALIKIBA sio msanii mwingine?
Kwa sababu is my favorite. And ndo basi tu.
Pia ulikuwa kwenye range ya bosi ile.
Ndio.
Lakini mami, mara kwa mara unaonekana umekuwa mtu ambaye una mapenzi mazito sana kwa Ali, na maanisha tu mapenzi ya kumpenda like bosi wako. Why imekuwa hivyo?
Kwa sababu na yeye anaonyesha mapenzi kwetu.
Kwenu nyie crew nzima au kwako zaidi?
Kwetu sisi wote.
Okay. Alipokuwa anaingia pale ulikuwa unamrekodi, alikuwa anajua kama unamrekodi kweli?
Alikuwa anatusalimia wote kwa aliona. Sasa nikapita nikaongea akacheka.
Okay. Na tumeona nyote mlikuwa pale, ile for real dance na nyie mlikuwepo pale. Vipi, kuna show inaandaliwa?
Sijui.
Hujui?
Ya, mimi sijui, mimi nimekuja tu. Basi mimi sijui chochote chenye hapo.
Okay. Mami, kuna mambo mengi ambayo yanaendelea sana mitandaoni kwa sasa tunayaona, na nadhani wewe ni mwanafamilia hapo. Yawezekana ukajua hata machache zaidi. Unaweza kutupa hata majibu yale ambayo unaona wewe kwako unaweza kuyajibu. Hivi vipi issue ya Abdu ilinguruma sana pale au ilikuwa kawaida?
Tuna mazoezi ya show ya Mwanza.
Kwa sasa hivi mnafanya mazoezi. Sasa hivi uko headquarters zenu eh?
Yeah.
Na ndo ninavyokuuliza, vipi issue ya Abdu ilikuwa ili trend sana hata hapo pia au ilikuwa kawaida?
Kawaida.
Ilikuwa kawaida eh?
Yeah, ilikuwa kawaida.
Ila how ulivyo feel wewe kumuona Abdu yuko na Diamond?
Safi tu, wote ni wasanii and it was a vibe. Na kuna mtu anasemaga somebody I know anasemaga hit song itabaki kwa hit song.
Okay.
Kwa hiyo mimi kuona vile ni kitu cha kawaida.
Una idea lakini inakuwaje Mam J mnaandaa show ya Mwanza alafu bosi wako awe ameungana na mtu mwingine usijua?
Unasemaje?
Nasema hizi story ambazo leo unajua Harmonize kawachana leo huko Insta anasema kwamba vijana wa Kigoma wameungana. Ni kweli wameungana vijana wa Kigoma?
No comment, I got nothing to say.
Okay. Vipi lakini mambo mengine yanaendeleaje? Dancing iko vizuri eh?
Sana maokoto yanaonekana. Unajua si matajiri au jui?
Wow. Eh?
Au jui we are the richest ladies.
Sema wewe bwana, siku hizi naona una enjoy sana bwana. Hadi gari la bosi namna ile naona unalivimbia kweli.
Kwa sababu anasema yeye ni baba. So we treat him like a baba.
Asante sana Mami J, ngoja nikuachie time uweze kupiga zoezi la maana.
Okay, thank you.
Asante. Yes, hayo ndo ambayo Mam J ameshare na sisi machache katika yale mengi alionayo about record label ya Kings Music na haya yote yanaendelea, lakini pia about video zake ambazo ameposti huko Instagram na picha. Ni kwamba tarehe 5 Agosti Alikiba atakuwa na show pale Rock City, na anasema, naona pale aliandika kupitia ukurasa wake wa Instagram, Alikiba aliandika Mwanza Rock City na kuja kuisambaza sumu, alafu akatag pale club ambayo atafanyia show, atakuwa pale Club Elevate_TZ. Akasema Agosti tarehe 5, sisi sio milima, tukiwa kama people tutakutana, save the date and get ready. Akamaliza na hashtag ya sumu, hashtag King Kiba. Hivyo ndivyo Alikiba alivyoandika kupitia ukurasa wake wa Instagram. Na hii ni post ya tarehe 18 Julai, so ina kama wiki mbili ipo huko Instagram. Kwa hiyo tayari ameshatoa taarifa za kwamba atakuwepo Mwanza tarehe 5, na ndio maana huyu dada akatuambia kwamba wako pale Kings Music Record HQ wakienda kufanya mazoezi kujiandaa na hii show ambayo wanaenda kuifanya hiyo tarehe 5 pale jijini Mwanza. Sasa ametuambia pia kuhusiana na upendo wa Alikiba kwa wafanyakazi wake kwa kutujuza kwamba Alikiba amekuwa ni bosi mwema na anawachukulia kama wanaye, kwa hiyo na wao wanamchukulia Alikiba kama dadi. Ndio maana kila wanapomuona wanajisikia sana wanajisikia kwamba wana baba mwema, lakini wanajisikia faraja na furaha kubwa mioyoni, na ndio maana huyu dada Mam J ameshindwa kujizuia na akaamua kufanya kitendo cha kuonesha upendo wake ulivyo mzito sana kwa bosi wake Alikiba. Tarehe 5 Agosti Mwanza kitawaka pale Club Elevate. Nadhani wakazi wa Mwanza na vijiji jirani, hii sio ya kukosa kwa kuwa sumu ni moto sana. Ila all the way kutoka Kings Music kwenye upande wa Dancing, Mam J ametusanua hayo. Ombi letu kubwa kwako ni kwamba kabla hujaondoka hakikisha unagusa kitufe kilichoandikwa subscribe chini kidogo ya video hii kama bado hujagusa, na baadaye gusa alama kengele ili wa kwanza kupokea video zetu pindi unapokuwa na any news, uweze kujua ni yapi ambayo yanaendelea kuchukua nafasi kubwa kwenye mitandao ya kijamii. Mambo ni mengi sana, yani time to time kuna vitu vingi sana ambavyo vinajiri mitandaoni ambavyo ni lazima nadhani utakuwa unahitaji kuvijua. Kwa hiyo hapa ni sehemu ambayo utapata taarifa za trending zote, yani zile habari zote ambazo zinachukua nafasi kubwa mitandaoni. Itakuwa ni sehemu yako ya kwanza ambayo utapokea notification mbalimbali time to time. Na hisi tunavyokupa habari nyingi, itafika time hadi utahisi kwamba tunakukera, lakini kubwa sisi ni kuhakikisha unapokea habari mbalimbali kwa nyakati mbalimbali ili uendelee kujua yote ambayo yanaendelea kuchukua nafasi kubwa kwenye mitandao. Kubwa, subscribe, lakini hakikisha una like na unadondosha comment yako.
Yo, K2 Gaba Mchizo UK, usisahau kusubscribe Mino TV,